Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kutazama runinga ya Channel 1, na kwa hivi sasa tunazamia awamu ya pili ya Tamrini, ambapo hii leo mtazamaji tunazungumzia kuhusiana na masuala ya uwiano na amani nchini, na tunao wageni wetu studioni ambao ni viongozi wa kidini. Unakumbuka kwamba viongozi wa kidini wamekuwa kirai mirengo ya kisiasa kuzungumza na sio kutumia njia mbadala kutafuta yale ambayo pengine wanataka yashughulikiwe. Na mzungumzia Askofu Jane Mumbi ambaye kando na kuwa askofu pia ni kiongozi wa wanawake katika ule muungano wa maendeleo ya wanawake katika eneo la Kinale. Karibu yake ni Penina Kisilwa ambaye pia ni kiongozi wa kidini na pia anavalia ile kofia ya wanasiasa. Karibuni sana katika studio za KBC viongozi wa kidini, na moja kwa moja kwa sababu muda haunasi tutajitosa moja kwa moja katika mada yetu ya leo, na kilichoko ni kwamba pengine askofu, nikianza nawe, mmekuwa mkitoa taswira zenu, kauli zenu, wito wenu kwa wanasiasa kando na kushiriki njia mbadala kutaka kushinikiza pengine mabadiliko yafanywe kutokana na pengine ambavyo jinsi ambavyo taifa linavyoendelezwa, watu waache pengine kuandamana na kuja kuzungumza kwa sauti moja. Na hii leo tukawashuhudia kwamba ile kamati ya pamoja iliyoandaliwa katika bunge na pia seneti wamekubaliana kwamba kwa sasa leo watakuwa wanakutana, japo si rasmi, but wamekubaliana ila wamekubaliana kukutana kuanza yale mashauriano. Mtazamo wako kuhusiana pengine na huku juhudi ama viongozi kuacha zile misimamo yao mikali na kukubaliana kwamba sasa tuje tuzungumze, tuone ambapo jinsi ambavyo tutakuwa tunasongesha taifa hili mbele.
Asante sana. Kwa majina ni Bishop Dr. Jane Mumbi Ng'ethe Kinyereria, mmoja wa Charity Kinale Ward na moja wa Federation of Evangelical Indigenous Christian Churches of Kenya Women Representative among others. Na ningependa tu kutoa mwelekeo wangu kulingana na yale mambo yamekuwa yakiendelea katika jamhuri hii yetu ya Kenya kuhusu mvurugano wa maandamano, na ningependa kusema ya kwamba maandamano hakuna kitu inaweza letea nchi yetu ya Kenya, kwa sababu Yesu Kristo tukimwangalia yeye alikuwa mfalme wa amani. Tukimwangalia Yesu Kristo katika Yohana 14:27, yeye alikuwa mfalme wa amani na akatuambia ya kwamba ametuachia amani yake. Na sisi kama wana Kenya, ningeomba kila mmoja wetu afuate ile amani ambayo Yesu Kristo alituanzia, tumuige yeye Yesu Kristo, na tukimuiga kwa hakika tutakuwa na uhusiano mwema kati ya mtu na mwingine. Nikisema amani, kuanza na mimi mwenyewe huasa, ili hii amani nisambaze kwa jirani yangu, nisambaze kwa familia yangu kwanza, kwa jirani yangu, nisambaze kwa nchi nzima na dunia nzima. Kwa hivyo mimi mwenyewe nikiwa na amani nitaweza kuisambazia wale wengine, na nitakuwa ambassador wa amani nikiongea amani popote pale. Na kwa hivyo ningeomba kama vile Biblia inasema katika Timotheo wa pili 2:1 na 2, Mtume Paulo aliambia wa Timotheo ya kwamba na watu ambaye wa ile siku yake majira yake waliambia wa kwamba anataka dua, dua ni request, na sala, maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Kwa hivyo watu wote wanastahili tuwaombee, tufanye sala, ili tukishafanya hivyo, verse namba 2 inasema na kwa wafalme na viongozi wote wenye mamlakani.
Naam.
Kwa hivyo sisi tuko na jukumu la kuwaombea. Hapo chini inasema ili tuishi maisha ya utulivu na amani. Hivyo nimeiweka hivyo kwa sababu ya hii utulivu na amani. Meaning hatuwezi tukawa na utulivu, hatuwezi kuwa na amani bila kuombea viongozi wetu na bila kuombea mtu na mwingine, bila kuombea rais wetu na wale wako mamlaka pamoja nao.
Utulivu na amani.
ili sisi sote tuwe na utulivu na tuwe na amani.
Naam. Asante sana Askofu, na ninavyokusikia unavyosema ni kwamba juhudi za kuunganisha taifa lisiachiwe viongozi peke yake, bali pia wananchi wahusishwe katika pia kuwazungumzia na kuwaombea viongozi. Asante sana kwa kauli hizo. Pengine nimshirikishe Penina, na wewe pia unavalia ile nitahitaji kofia ya wanasiasa, maanake wewe pia ni mhubiri na pia wewe ni mwanasiasa. Nitakuwa na kutoa katika swala ambalo amelizungumzia Askofu Jane, ni kuelekeze katika swala jingine ambapo licha ya kwamba pengine viongozi wa kisiasa wamekubaliana kuwa wanakutana na kuanza kufanya mazungumzo, kumekuwepo na kutishiana hapa na pale, viongozi wakielezana kwamba basi mimi nitakuwa naandikia Mahakama Kuu ya Jinai kutaka pengine ufunguliwe mashtaka. Pande zote mbili tu za kisiasa zimekuwa zikitishiana hivyo. Mtazamo wako wewe sasa kama kiongozi wa dini na hatari za mazungumzo kama haya ni yapi?
Nashukuru sana kwa majina, naitwa Penina Nandako Kiliswa. Nilisimama MCA huko Western na mimi ni mtu wa peace. Ya pili, mimi ni mediator na mimi ni pastor. Mimi kibinafsi, mwanzo nataka kushukuru Mungu. Haichakuwa rahisi hawa watu wakuje waongee na waelewane ya kwamba wanaweza kukaa chini na wasemesane. Mimi kitu ya kwanza nataka kuambia wanasiasa wengine, unajua hao ndio wanaleta uchochezi. Hao wangekaa tu wangesemezana vizuri na waende waelewane, lakini kuna wenye wanakuja na uchochezi. Na vile Bishop amesema, hata mimi nataka kuongelea Ephesians 2:14 to 17. Hii amani ilitoka kwa Mungu. Kitu ya pili, mimi nahusunika sana tukiimba hii wimbo ya taifa. Mtu mwenye aliimba hiyo wimbo aliimba akiwa ametoka kwa majeruhi na tukapata uhuru. Unaona saa hizi tunataka kuharibu uhuru yetu, na tukikosa amani economic itaharibika, watu investors hawatakubali kukuja kuinvest hapa. Am I out of the topic?
No, endelea, endelea, nakupata.
Yes. Ndio mimi nimefurahia ya kwamba na mimi hata sioni kwa nini mtu anaweza tu kufurahia ati mimi niende nifungwe ama niende kotini ninashtakiwa. Ninataka kuongea, kura zilipigwa na wakajua ni nani aliwin hiyo kura. Na ningekuwa mimi wenye wako wanapambana hivi, ningegoja 2027 sio mbali, na nisimame tena, na kama Mungu amekubali nitapita hiyo kura.
Naam. Ninyi ni viongozi wa kidini pasi na pengine kidogo ni watoe katika masuala ya kisiasa, na pale ambapo tunazungumzia masuala ya amani na uwiano ni masuala ambayo amani iko tu kwa upana na urefu.
Yes. Yeah.
Na nazungumzia hivi, Askofu Mumbi, pengine ningependa utueleze zaidi kuhusiana na swala za dhulma dhidi ya masuala ya kijinsia katika jamii. Pale ambapo mnapowazungumzia wananchi mahali ambapo mnatoka, tumeshuhudia visa vya dhulma ya kijinsia vikizidi kuongezeka katika jamii. Pengine mtazamo wako ama pengine wito wako ama kauli yako kuhusiana na swala hili, ikizingatiwa kwamba idadi ya visa vya dhulma dhidi ya masuala ya kijinsia zinazidi tu kushamiri siku baada ya nyingine.
Asante sana. Hiyo ningechangia kuhusu watu wakikosa upendo, watu wakikosa amani kama familia, kama taifa, kama nchi ama maeneo. Kudhurumu mtu na mwingine inaongezeka sana, kwa sababu kuna kosa hii uhusiano mwema, kuna kosa upendo. Na watu wakikosa upendo, kwa hakika kama simpendi mtu nitamtenda mabaya hata bila kujua. Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo alituachia the greatest commandment of love, Mtu apendane na yule mwingine. Na pia katika waraka wa Petro wa kwanza 4:8 inasema love covers a multitude of sins, ya kwamba hata mtu akiwa na amenitendea mabaya na niko na yule upendo, sitaona yale mabaya amenitendea, nitaangalia upendo wa Yesu Kristo mtu na mwingine, kwa sababu siwezi nikasema nimependa mtu ambaye ni mtu na sijapenda na, siwezi nikasema ninapenda Mungu sijamuona na nikose kumpenda yule mtu ambaye Mungu ameumba na mfano wake.
Naam.
Kwa hivyo mimi kama mwana humanitarian in the National Council of NGOs ningesema hivi, ninateteaga upendo wa mtu yoyote, kama ni Muislamu, kama ni Mkristo, kama ni white or black, watu wote wameumbwa na mfano wa Mungu na kila mtu ni wa kupendwa. Na ukipenda Mungu hautamfanya mabaya, utamwaza mazuri siku zote za maisha yako.
Naam.
Na kunapo upendo kuna maendeleo, kunapo upendo kuna establishment na kuna utulivu kwa kila jambo, na kukiwa na utulivu mambo yote yanaendelea sambamba.
Pengine nimshirikishe Penina katika swala hilo, lakini Penina, pengine ningependa utueleze, sio kila mtu anafuata Biblia. So pengine ningekuuliza kidogo usijikite sana katika Biblia, manake wako makafiri wengi pale nje wanakusikia kama kiongozi, kama mama, kama kiongozi wa dini, wangetaka pengine kufuata wosia wako kuhusiana na jinsi ambavyo pengine jamii inaweza kutatua swala la vita vya kijinsia baina ya jamii, manake vipo na vinaendelea, na kando na pia na jamii tumeshuhudia majamaa baina ya kabila hili na kabila hili, hivyo vita baina ya jamii tunaweza tukasuluhisha vipi, ama suluhu ni lipi? Lazima watu waelekee wakahakikisha kwamba wamesababisha maumivu kwa mwenzako, ndiposa pengine upate kile unachotaka.
Hiyo swali ni mzuri. Sisi kama Bungoma hatujakuwa na vita kwa sababu watu wamekaa chini, tumesemezana. Like mimi huwa natembea tukienda round tukipreach mambo ya peace. So tunapoongelea vile mama alisema, tunaanzia sisi kwa nyumba kwenyewe, tuongee na watoto wetu, tuongee na wazee wetu, tukimalizana na tunaanza kupeleka nje. Like nipatiane for example kama Turkana. Unajua Turkana kama tungepata wasasi wazuri hakungekuwa na vita huko. Mimi kama mzazi naambia mtoto wangu, wewe sasa umekuwa mkubwa, enda uibe ng'ombe usilete ndio ukaweze kuoa. Na kama tungekuwa tunafikiria vizuri, tunge encourage hao watoto wasome, wapate kazi, ambayo hata asipopata kazi, mtu mwenye amesoma na mwenye hajasoma hawawezi kuwa the same. Wasome alafu wapate kazi ama wafanye biashara na wenyewe wapate mali ya kupeleka kwa kina bibi.
Naam.
Like for example like Kipya, Baringo, huko Pokot hawana amani, na mahali hakuna amani hakuna maendeleo yoyote.
Naam. Mahali ambapo hakuna amani hakuna maendeleo yote, ndio kauli ya Penina ambaye pia ni kiongozi wa dini. Pengine Askofu Mumbi, naona unakubaliana naye kutokana na kwamba unakubaliana na wazo lake kwamba pasipokuwepo na amani hakuna maendeleo, lakini kama wanavyosema maeneo ya pengine Turkana kule kaskazini mwa nchi watakueleza kwamba kanisa ukitoka hapa kanisa iko pengine kilomita 10 ama pengine kanisa tu ni moja katika kaunti moja. Pasi pengine na kuzingatia masuala ya kidini, ni vipi haswa jamii zinaweza kuhakikisha kwamba zinaishi kwa amani pamoja pasi na kuhujumu haki za yule mwingine?
Watu kama hao wenye wako maeneo hayo ya Turkana, Baringo, pale ndani ndani, tungeomba serikali yetu kutukufu kwa hakika iwashughulikie kwa njia moja ama lingine, kwa sababu watu kama wale hata kuwa na kanisa ambayo wanaita nyumba ya Mungu inakuwa ni shida sana, kwa sababu hata kama kuna watu ambaye Mungu ameita kwa yule mwito wa kufanya pastorhood ya kumenta watu pale, saa zingine wanakaa chini ya mti.
Na hapo ndipo wanasikilizanga neno, na neno la Mungu pahali popote unaweza lisikilia, likiwa lina wewe ukiwa ni Muislamu ama nani, mnakuja pamoja mnanena neno la Mungu. Bora kuna kitu inaitwa upendo, kwa sababu kukiwa na upendo na kukiwa na amani, hata mazingira yakiwa yako aje, kuna maendeleo. Mko na nafasi ya kupatana pale na kuongea pamoja, kwa sababu kuna maendeleo, kuna amani, hakuna mtu anazoza mwingine. Mnakaa kama watoto wa baba moja, na watoto wa baba moja, hata kama ni unga moja, you share, mnagawana, unapika vikombe mbili, napika vikombe mbili, na siku tunaiita siku. Kwa hivyo kama vile dada amesema, kukiwa na amani kuna maendeleo.
Asanteni sana kwa kauli hizo. Wanasema kwamba maaskofu, kukiwepo na amani kuna maendeleo. Na pengine mwisho kabisa, askofu ama Penaina, ni kushirikisha katika swala hilo pasi pengine na kuangazia masuala ya kanisa. Kuna swala la kutumia ubongo tu, wanasema kutumia tu akili. Si lazima ushinikizwe na kanisa ama Biblia ama kusikiza kwenye redio mahubiri ndiposa ukaweza kutatua matatizo katika jamii. Lakini ni vipi haswa jamii katika maeneo mbalimbali zinaweza kuhakikisha kwamba zinafanya kazi, zinajiendeleza pasi na kuhakikisha kwamba wanahujumu zile haki za mwingine? Maanake pale utapata katika jamii, nilivyokuwa nakuuliza hapo awali, baba na mke hawasikizani, ama pia mimi dada na ndugu hawasikizani.
Sasa kama sisi watumishi wa Mungu, na tena nilisema mimi ni mtu wa amani, tunatembelea hao watu. We should not fear them. Ama tusione hali mahali kama iko ngumu na tukose kwenda. Tunapoenda huko tunaweza kuuliza hata serikali watupatie security. Tunapofika huko tunawaongelesha, at least hutakosa watu wenye watakusikiza na waelewe ni jambo gani unaongea. Na unapotoka hapo nao pia wataendelea kupanda na tunapata amani katika nchi yetu.
Naam, asante sana kwa kauli hizo. Nashukuru sana kwa muda wenyu na asanteni sana kwa kukubali mwito na kuja katika runinga ya KBC. Mtazamaji, tumekuwa tukizungumza swala la mshikamano wa taifa, studioni tukiwa naye Penaina Kiliswa ambaye ni mwanzilishi ama askofu ama mtaalamu wa masuala ya kidini na pia ni mwanasiasa, na pia Askofu Jane Mumbi ambaye ni kiongozi wa maendeleo ya wanawake katika eneo la Kinale na pia ni askofu. Nasema asante sana kwa kutizama. Nampatia usukani mwenzangu Irene Mchuma kujuzi mengi kwenye kitengo chetu cha Lunchtime News. Endelea kutazama.